Mradi huu kama ilivyoelezwa una miaka mingi sana, bila shaka ni umri wa mtu. Umeanza kufikiriwa toka mwaka 1982. Muone tumepata bahati kwamba jambo lililofikiriwa na wenzetu toka mwaka 82 imetokea bahati leo sisi ndo tunashuhudia kuona ikisainiwa. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa nafasi hii, kwa sababu walivyochelewa wenzetu kutokana na sababu nyingi zilizoelezwa, mara uwepo wa wale konokono, mara sababu za kimazingira, wakati fulani fedha hakuna. Imefika leo mwisho tunasaini ili tukatekeleze kazi ya mradi huu. Naomba sana kwa mkandarasi, Kigoma ina njaa ya umeme, ina kiu ya umeme, wanahitaji umeme. Na sio tu Kigoma, nchi yetu inahitaji umeme. Tena hatuuhitaji leo, tuliuhitaji toka jana. Kiu ya umeme na njaa ya umeme tulionayo inatufanya wakati wote tufikiri mambo ya kutufanya tupate umeme haraka. Ninaomba sana tufanye kwa spidi kama tulivyofanya Julius Nyerere. Tufanye kwa spidi kama tulivyofanya Julius Nyerere. Mimi nitajisikia vibaya sana. Tumewaalika na wabunge wameacha kazi zao, mkuu wa mkoa ameendesha gari masafa yote haya. Profesa Ndalichako alikuwa jana Dar es Salaam, amesafiri usiku kuwahi mradi huu. Halafu ifike mahali tuje tena na story kesho. Unajua ilikuwa mnaanza kuweka humo na maneno ya Kiingereza ili mchanganye watu. Variation and confusion, haya hayatusaidii. Tunachotaka mradi huu ujengwe, fedha zipo, na AfDB nimekutana nao, wametuhakikishia kwamba huu mradi fedha yake ipo na miradi mingine yote ambayo tunataka tuanze ipo, na wanatupima kwa miradi hii. Na nataka niwaambie Watanzania, tulivyosimamia bwawa la Julius Nyerere limewashangaza watu wengi. Mabwawa ya ukubwa wa namna ile yanajengwa kwa wastani wa miaka 10. Sisi la kwetu tumeanza kujenga mwaka 2018. Kipindi tulichotumia kujenga imeongeza kasi kubwa, na hasa serikali ya awamu ya sita ilivyoingia ilikuta lile bwawa liko 33%. Mama ameweka msukumo mkubwa, tunamalizia tuko mwishoni. Sasa na hawa waende. Tutakapoanza Ruhuji na Rumakali, kamilisheni taratibu. Tutafute namna tutangaze. Kakono kule tunajenga mradi mwingine, tafuteni namna tutangaze. Acha miradi yote ijengwe kwa kasi. Tunachotaka baada ya miaka kadhaa tusizungumze umeme, tuzungumze mambo mengine.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.